Hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa ameitaka mikoa, wilaya, halmashauri kuhakikisha kwamba shule zetu wanafunzi wanapata chakula cha mchana. Hili jambo limenisogeza kwa Mheshimiwa Diwani ili tuzungumze kwa sababu hawa ndio wako na hizo shule. Mheshimiwa Diwani, habari ya saizi?
Habari ya saizi nzuri sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Maige Semani Maganga, ni diwani wa kata ya Zingiziwa ndani ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam.
Niko naye Mheshimiwa Maganga. Mimi ni David Rekiza Runyagira. Mheshimiwa Waziri anataka vijana mashuleni wapate chakula. Mmelipokeaje?
Sisi tumelipokea vizuri sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Ni mpango mzuri, mpango ambao una tija. Wanafunzi wetu wanaingia darasani asubuhi, wanatoka saa 11. Katika swala la kawaida, ili mtoto aweze kuwa na uelewa lazima ale. Kwa hiyo walimu wanakaa na vikao vya wazazi kupitia kamati za shule, wanakubaliana. Kwa mfano kama pale katika shule yangu ya msingi ya Gogo Primary English Media, wazazi walikaa wakakubaliana watoto watapata pale ubwabwa na maharage, lakini watachangia shilingi 1000 kila mzazi. Kwa changamoto kubwa ni mwitikio. Mwitikio kidogo unakuwa mdogo, lakini kama na hivi Mheshimiwa Waziri kasema, basi tunashukuru na sisi tutaenda kulisimamia, kwa sababu ifahamike tunasema elimu bure. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, elimu bure. Kwa hiyo unaweza ukamwambia mzazi akawa anauelewa tofauti, akasema kwa nini nachangia swala la chakula? Sasa unaposema elimu bure, halipo katika swala la chakula. Swala la chakula ni jukumu ambalo anatakiwa libebe mzazi. Lakini vile vile nimeona hata watoto wamekuwa na afya nzuri zaidi toka wameanza kama pale Gogo shule ya msingi, kwa maana wanafunzi wamekuwa saa 7 wanapata chakula, wanaingia mapumziko, wanaendelea na masomo. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaunga mkono na tunalisimamia.
Wanaliunga mkono na kulisimamia swala la watoto kuhakikisha wanapata chakula mashuleni. Sasa kuna jambo moja katika kata yako nimeliuliza ili kwenye kata nyingi na nitaendelea kuliuliza pia kwenye kata zingine. Moja kati ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan analipigia mbio kweli kweli kuhakikisha kwamba katika kipindi ambacho yuko madarakani, kama si kulimaliza basi ni kuhakikisha uko mbele liko juu sana, ni swala la kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati mama anajifungua. Kwenye eneo lenu tatizo hili mmelikimbiza kwa kiwango gani?
Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, na niseme, unajua kuna watu ukisema namshukuru Mheshimiwa Rais wanakuuliza nyewe huku chini kazi yenu nini? Mimi kama mwenyekiti wa maendeleo ya kata nakaa kikao na wajumbe wangu ambao wenye viti wa serikali ya mtaa, kwa maana kamati ya maendeleo ya kata, tunasema tunapendekeza kujenga zahanati au kituo cha afya. Sasa tukishatoa yale mapendekezo yetu tukiyaleta huko halmashauri, tukipata zile pesa sisi tunakuwa tumewajibika. Kwa hiyo mimi katika swala la afya katika kata yangu ya Zingiziwa nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tumewekeza zaidi ya bilioni 1. Kwa maana tulikuwa hatuna kituo cha afya, tukapata kituo cha afya zaidi ya shilingi milioni 570, tukapata vifaa tiba zaidi ya milioni 100, tena alivileta Mheshimiwa mbunge Jerry Silaa. Lakini katika mtaa mwingine wa Zogowali tukapata tena zahanati zaidi ya milioni 300. Tukapata tena zahanati nyingine katika mtaa wa Nzasa tukapata milioni 250, juzi juzi tena tukaingiziwa milioni 200. Kwa katika swala la afya Zingiziwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kupitia Mheshimiwa mbunge tumenufaika, tuna zaidi ya bilioni 1. Kwa ile changamoto ambayo ilikuwa ikimgusa mzazi kutokana na changamoto ya labda umbali kuweza kutoka Zingiziwa kuja nguvu kazi hospitali kutumia nauli imekuwa hakuna. Tumejitahidi sana kuhakikisha wale wananchi wanatoka kwa miguu wanaenda wanapata huduma na wanarudi nyumbani. Lakini tumehakikisha tumeua zile hospitali ambazo zilikuwa sio nzuri sana. Kiufupi tu kuna baadhi ya watu wanachukua changamoto kama fursa, kwa maana walikuwa wakitoa tiba ambazo sio sahihi sana. Tumeshirikiana vizuri na afisa ustawi kuhakikisha zile dispensary tunazifunga kama tu hazijakizi, lakini vile vile tumehakikisha tunapeleka sasa huduma ambayo inatolewa na serikali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Zingiziwa kwenye swala la afya, kama ni wani tuna wani ya 7.
Tukiachana na swala la afya, moja kati ya maeneo ambayo yako kwenye viunga vya jiji la Dar es Salaam na Pwani, swala la barabara ni moja kati ya shida kubwa sana.
Na kuna changamoto nyingi sana ambazo zinajitokeza kwa sababu tu ya shida ya barabara. Sasa nataka kwako tuzungumze vizuri, tuelewane vizuri kuhusiana na swala la barabara. Kwanza hali ikoje? Maanake wananchi wako wanakutazama sasa hivi hapa. Hali ikoje? Na mmelitatua tatizo hili kwa umbali gani mpaka sasa?
Mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge, DC wetu. Tunajitahidi sana kupambana. Tulikuwa tuna changamoto ya barabara kutoka Chanika mwisho kwenda njia panda Omboza kupita kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini ile barabara imeweza kutengenezwa kwa kiwango cha rami, mifereji na taa za barabarani. Lakini tuna barabara zetu za ndani ambazo siwezi kuficha, bado tunaendelea kuzipambania. Lakini sasa tuna mafanikio makubwa ambapo inabidi tuishukuru serikali, lakini na tuambie wananchi kwa maana waendelee kutuvumilia. Serikali ipo makini, inasikiliza na hizi changamoto za miundombinu hasa katika kata ya Zingiziwa au ndani ya jimbo la Ukonga. Tunamwona na mheshimiwa mbunge wetu Jerry Silaa amekuwa akizipambania sana na kuzisemea hata kipindi akiwa mbunge kabla hajakuwa waziri. Kwa hiyo hizi changamoto zipo, lakini tunashukuru serikali kwa kazi kubwa iliyofanya ndani ya kata ya Zingiziwa. Na mimi nachoambia ndugu zangu wa Zingiziwa, serikali ya Daktari Samia imefanya kazi kubwa sana ndani ya kata ya Zingiziwa. Imegusa sehemu tofauti tofauti. Sasa mpango unaokuja wa halmashauri ya jiji ni kuhakikisha inaenda kutatua zile changamoto za vivuko kama pale kwa Wambili, kivuko cha kwa Mama Yusufu na kivuko cha Rubakaya shule ya msingi. Nachoweza kuhakikishia kazi itaendelea kufanyika kama ambavyo changamoto zingine zimekuwa zikitatulika.
Na kuna barabara yoyote ambayo unasema hii baada ya kutengenezwa kwa kweli nalala usingizi kwa sababu kuna jambo imeokoa?
Ni barabara kubwa. Unajua barabara zetu, kuna barabara inalisha mtaa mmoja, lakini kuna barabara ukiitengeneza umetengeneza mawasiliano ya mitaa zaidi ya 4. Na hata ndo mfumo wetu wa vikao tunatizama hii barabara inaenda wapi. Kwa mfano kama barabara inayotoka Chanika mwisho, ukiwa upande huu unasema uko Gogo, ukiwa upande huu unasema uko Rubakaya, ukienda mbele unasema uko Kimwani, ukienda mbele unasema uko Zogowali, inaenda mpaka kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo imegusa zaidi ya mitaa 4, lakini ni barabara kubwa. Na changamoto ilikuwa mtu anatoka kule Zogowali aje afike Chanika mwisho anakuwa katumia zaidi ya 2000 kwenda na kurudi 4000. Sasa hivi gari utaziona kuna gari za Omboza zinakuja moja kwa moja Mnazi Mmoja kwa shilingi 700. Kwa hiyo siri kazi imefanyika kubwa. Kitendo cha ile barabara kukarabatiwa kwa kiwango cha rami na taa na mifereji imekuwa ina afya sana kwa wafanyabiashara. Hali imekuwa nzuri sana
Zamani mtu aliweza kufika huko kwa shilingi ngapi?
kwa sababu pale lazima uchukue bodaboda, na katika hali ya kawaida bei ya chini sana kutoka pale Chanika mwisho kwenda kule mwisho kama unaenda Omboza sio chini ya 1500. Kwa hiyo utaenda kwa 1500 utarudi kwa 1500. Kwa maana unazungumzia shilingi 3000 hapo hujafika Dar es Salaam. Sasa hivi unatumia shilingi 700 toka kule pale Omboza unakuja mpaka hapa Ilala. Umeelewa? Kwa hiyo imetibu kwa kiwango kikubwa sana. Na ndo plan kubwa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha barabara zinafikika.
Moja kati ya vitu ambavyo vinasukuma maendeleo sana kwenye maeneo mengi ya taifa letu la Tanzania ni umeme na maji. Na maeneo mengi ambayo hayajafikiwa umeme wa kutosha na maji, maana yake ni kwamba shughuli za kiuchumi za kimaendeleo zinakuwa chini, lakini pia hata kwenye kupambana na masuala ya afya. Kwenu ikoje?
Mimi naendelea kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu tulikuwa tuna mradi mkubwa wa REA. Ule mradi ile 2020 wakati tunaenda kuomba kura tulipata changamoto kubwa sana pale mtaa wa Zogowali, kule Zingiziwa, pale Rubakaya, maeneo mengi yalirukwa. Ikatuletea taharuki kubwa sana. Lakini tuliweza kukaa na mheshimiwa mbunge, tuliweza kukaa tukapanga mkakati, mheshimiwa mbunge akafanya mpango, mheshimiwa waziri akaja kipindi kile, enzi ile yuko ndugu yetu Kalemani, tukafanya ziara, tukafanya operation kubwa sana. Wananchi wengi sana wakapata umeme. Lakini sasa kwa kuna sehemu moja inaitwa Somelo. Ile Somelo ikawa kama ilitengwa, wakawa wanasema haiko kwenye mchoro, na kukawa kuna changamoto ya low voltage. Huwezi kuamini, hivi saizi naongea tunamalizia mradi wa zaidi ya shilingi milioni 800. Kwa maana pale Somelo saizi tumeshawasha umeme. Kuna mradi ambao unasimamiwa na ITDCO. Kwa wale ITDCO saizi umeshawasha umeme Zingiziwa, Wameshawasha umeme Somero, wameshawasha umeme kwa Nature, kwa mradi mkubwa sana umefanyika. Lakini kwa kuna tatizo la low voltage Chanika yote ile. Sasa hivi umeme wa low voltage umekufa kabisa. Kwa ikifika saa 12 jioni freezer hazifanyi kazi, lakini saizi kila kitu kiko vizuri. Kwa upande wa umeme na wenyewe tumefanya vizuri sana. Wenyewe wananchi wa Zingiziwa, wakazi wa Chanika wanajua hilo, umeme tumefanya vizuri sana. Tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Kwenye ishu ya maji
Alhamdulillah, tunaona kuna miradi mingi ya maji. Tumemwona Mheshimiwa Waziri pale Pugu tulizindua, ambao ule mradi unakuja hadi Chanika. Lakini kule kwangu Zingiziwa tuna tanki kubwa la maji zaidi ya lita milioni 2 ambao lipo pale Somero, linategemea kuleta maji sasa kuja kusambaza. Yaani katika mwaka 2020 hadi leo 2024 ni miradi mikubwa sana ambayo inaenda kugusa wananchi moja kwa moja, yenye kuleta maendeleo endelevu ndani ya kata ya Zingiziwa. Tuna mradi mkubwa wa maji taka, badala ya wananchi kutoa magari Vingunguti pale katika mtaa wa Ngobedi unajengwa ule mradi, unakuwa mradi wa kisasa ambapo kutakuwa kutazalisha na gesi. Kwa hiyo watu gari zitakuwa tu zinatoka pale zinaenda pale. Mradi wa kisasa, sio kama huu wa zamani ambao unaenda kuleta ajira, unatoa gesi, unaondoa usumbufu wa kuleta gari Zingiziwa. Kwa hiyo tuna miradi mikubwa sana. Tuna mradi mkubwa wa soko pale tunajenga gogo, tuna ofisi za serikali ya mitaa, kwa sababu sio vizuri ofisi za serikali kwenda kupanga kwa watu binafsi. Kwa hiyo ofisi ya serikali inatakiwa ya serikali. Na ishukuru sana halmashauri ya jiji, Mheshimiwa DC, tuna mkuu wa wilaya mmoja mzuri sana, anafanya kazi muda wote, Jumapili ukimwita anakuja. Kwa hiyo miradi mingi mizuri ya kimaendeleo imefanyika katika mwaka 2020 mpaka leo. Sema kuna ile mtu kutokujua wapi tumetoka, wapi tumeenda. Anaweza kukutana na changamoto ndogo akaikuza bila kujua wapi tumetoka, wapi tumeenda. Kwa wanaijua Zingiziwa, wanaijua Ukonga, tunasema alhamdulillah, kazi inafanyika.
hapa katikati, Mheshimiwa Diwani, kulikuwa kuna mikopo ile ya 10%, lakini baadaye ikawa kama imesimama, manake watu huku walikuwa wanajigawia wenyewe afu warudishi. Nataka kujua kwa sasa tumefikia wapi, lakini wananchi tunawafanyaje wale ambao hawana mitaji lakini ni waaminifu na wanaweza wakajiunga kwenye makundi?
Mimi kama navyosema, naendelea sana kuishukuru serikali. Na haya mara nyingi tunapoyasema huwa kuna zile comment zinakuja. Lakini kuna vyombo, kuna mamlaka, kwa maana haya ninayosema. Mimi kata yangu ya Zingiziwa nimeingia madarakani pale, ile mikopo ya 10% ni zaidi ya bilioni 1 kwa maana wamepewa. Lakini changamoto ikaja kurudisha, ikarudi kama milioni 100 na kitu hivi, ambao sasa kama na 9%. Kwa maana sasa hawa wakuu wa idara wakija katika vile vikundi kufuatilia, je, vinaendeleaje, kuvipa ushauri, kufata marejesho. Mmoja anasema mimi nimefiwa, mwingine anasema mimi sipo, kwa maana kulikuwa kidogo kuna changamoto. Ndio maana unaona ile mikopo ikasimamishwa. Lakini juzi tumemsikia Mheshimiwa Rais, na mimi namshukuru sana. Jiji la Dar es Salaam na sisi tumeingizwa tena katika sifa ya kuendelea kupata zile pesa. Sasa tu niwaombe wakazi wa Zingiziwa kujipanga kuwa na business plan, kwa maana ile hela kwanza ina faida moja, haina riba. Na kule kuna wajasiriamali wengi sana, kuna wafuga kuku, kuna wakulima wa mboga mboga. Sasa ile hela ni nzuri sana ukipata, kwa sababu inakuwa haina riba, unairudisha hela kamili. Ni vyema sasa wakakaa katika vikundi vizuri ambavyo vya watu waaminifu, tukaja sasa tukawapa baraka wakapata hizo hela ili wakaweza kukizi maisha yao. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuirejesha ile mikopo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sasa ni sisi ambao ndio tunamsaidia kumsimamia kwa maana ya kule chini, kwa maana ile hela ni ya Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais hayuko Zingiziwa, lakini Zingiziwa ana mwakilishi wake ambaye ni Maige Maganga. Kwa sasa Maige Maganga kukaa na wananchi wake kuhakikisha kutokumwangusha Mheshimiwa Rais, ile hela watu wamepewa na vile vile wamefanya marejesho ili na wengine wakapewa. Na tumekuja na sera nzuri. Hakutakuwa yule mtu mmoja au kikundi kimoja kinapata zaidi ya milioni 50. Ni bora tukawapa vikundi milioni 5 5, 10 10, ili vikundi vingi vikapata vikajikwamua. Kwa hiyo binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Jerry Silaa ambaye pia ni waziri wa habari, umeelewa. Lakini wetu yule mwamba kabisa ana shida.
Sisi huyo.
Lakini kipekee namshukuru sana kaka yangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Edward Mpogoro. Yuko vizuri sana, anatusaidia sana hasa sisi madiwani.
Amekuwa ni mtu ambaye hata kukiwa kuna uelewa tofauti amekuwa akituelewesha zaidi, lakini amekuwa kila muda rafiki wa kata zetu, muda wote yuko katika kata zetu. Hivi sasa hivi kesho kutwa na kikao cha maendeleo, kwa maana tunaenda kujenga shule ya sekondari Somelo kule, tunapeleka shule nyingine mpya. Ukiachia katika huu mwaka tumejenga shule ya msingi Zogoali. Kwa hiyo plana yetu ni kuhakikisha wananchi wanapata mahitaji yao kwa ukaribu zaidi, kwenda kuwagusa wananchi. Mimi nachosema, sisi wakazi wa Zingiziwa tunamshukuru sana na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya kata Zingiziwa na taifa kwa ujumla. Na sisi ahadi yetu tunasema ndani ya kata Zingiziwa na jimbo la Ukonga, kwa sababu ndio ina idadi kubwa ya wapiga kura. Tunasema Mama Samia mitano tena 2025. Hilo ni kubwa. Lakini na niliweke wazi ndugu yangu Big Daddy, unajua watu wengi wanatulaumu sana, wanasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini hata wewe leo ukihemea, kwa maana ukampelekea shemeji yangu akapika, umehemea kwa hela yako. Lakini ukila ukishiba unamwambia asante mke wangu. Kwa muungwana lazima ashukuru. Lakini hata sisi yale yote tunayafanya kule chini, kama huku juu kukiwa kuko vizuri hayatatekelezeka. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya kata Zingiziwa na nchi nzima kwa ujumla. Miradi mingi, maendeleo ni makubwa sana, tunatembea kifua mbele. Haya mambo mengine tutajitahidi, kwa sababu lazima tujue wapi tumetoka na wapi tunakwenda. Kwa ukubwa narowaambia wananchi wangu wa kata ya Zingiziwa 2025 ni kuonyesha mahaba kwa Mheshimiwa Rais mama yetu kwa kazi kubwa aliyoifanya, ambao mimi na wao, mimi na nyinyi ni mashahidi, tumeona wapi tumetoka na wapi tunakwenda. Lakini jingine kubwa, tunaenda katika uchaguzi wa serikali ya mtaa. CCM ndio chama bora. Hatufanyi kampeni, lakini tunasema ukweli, ndio chama chenye sera, ndio kinachotekeleza ilani. Twende tukahakikishe tunakipa ushindi, tunaonyesha haya maendeleo, tunaenda tunayalinganisha na kura ambazo tunaweza kuwapa wenye viti wetu wa serikali ya mtaa.